Pamoja na mkurugenzi wetu hapa Padi. Yaani sijui, kwa kawaida katika maisha yetu ya Kitanzania mwanadamu hana shukrani hata siku moja, si ndio jamani? Tusemege, si ndio tunaishi maisha hayo, si ndio? Lakini Mungu huwa analiona hili jambo. Basi mimi niseme tu kwamba kwa hali ya ubinadamu kwamba nyinyi ni watu wenye bahati. Na ninaamini kabisa kupitia dada yetu hapa alivyosema kwamba one day akifika akute kile kitu kinaonekana, na wewe ukawe chachu. Kama umetokea Madaba, mimi ni Mbena jamani, nimetokea kule, najisikia vizuri. Kama umetokea kule na sisi Wabena tupate faida kupitia wewe, si ndio? Songea vijijini vile vile, hata manispaa vile vile. Kwa hiyo niseme tu kwamba ninapongeza haya mashirika mawili kwa jambo walilofanya kwenu, na nyinyi tafadhali. Yaani hilo ni deni ambalo huyu baba ameliweka mbele za Mungu. Ukienda kulichezea hilo, siku moja utakuja kukumbuka hata hivi tulivyokaa hapa mbele na hata nguo niliyovaa, kwamba yule mama aliongea, wale watu waliongea, hichi nilichoshika kije kikawe faida kwa kizazi kingine, lakini wazazi wako pia. Lakini nirudi kama manispaa. Amesema dada yetu, sisi kama manispaa tuna mkopo wa 10% kwa maana ya mapato ya ndani, na mikopo ya vijana ipo. Lakini ile mikopo inapatikanaje? Kama kijana tena leo una bahati unapewa hivi vifaa, mnajiunga vijana watano ambao mnafahamiana, umetokea wapi, eneo gani, mko pamoja. Mkishajiunga nyinyi vijana watano mpaka 10, mnasajili kikundi chenu. Baada ya wiki moja mnapata cheti chenu cha kikundi. Baadaye mnaweza kufungua akaunti yenu benki kati ya benki ya Posta, NMB au NBC. Ukishafungua ile akaunti tayari mko vizuri na uongozi wenu, ndipo mnapokuja chumba namba 21, tuna mkuu wetu wa maendeleo ya jamii hapa. Pale ndo tunaendelea kupata vitu vyote, baadaye mnakuja kupata mkopo. Sasa niseme hii ni fursa, na fursa hii itaweza kukusaidia wewe na watu wengine. Kwa hiyo kama manispaa tunawakaribisha sana vijana, na hata mikopo ya kina mama ipo. Najua hili jambo sio geni, lakini ninaamini hata Songea vijijini, kwa sababu hii ni sera ambayo ipo Tanzania nzima. Kwa hiyo uwe umetokea Songea kijijini, uwe manispaa, uwe umetokea huko Madaba, hili jambo la 10% lipo. Kwa hiyo niwaombe tu mkatumie vizuri hizo fursa mlizopewa, lakini pia nyinyi mkawe chachu kuwafundisha watu wengine, kwa sababu hapa ulivyopata wewe ukimchukua na mtu mwingine na mtu mwingine, hebu ifike mahali mwaka kesho siku kama ya leo ukawe na watu wawili ambao wamejifunza kupitia nyinyi vijana. Vijana oye! Basi mimi sina zaidi ya kusema. Kama mtakuwa tayari watu wa Songea, tuna mkuu wetu hapa na naamini kwenye kata mnazotoka madiwani wapo,